Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na mimi na Rebeka tunataka kuongelea leo soft life. Yaani ndio sisi tunatakiwa tuishi soft life, sio?
Kabisa kabisa.
Hmm?
Tunatakiwa tuishi soft life, ni sisi ndio tunapenda hard life. Hey, ngoja nikusomee mstari ambao unaokuambia kwamba unatakiwa uishi soft life. Ni Wafilipi 4 mstari wa 7. Kila mtu anaujuaga huu mstari. Mstari wa 6 unasema msijisumbue kwa neno lolote, yaani wekea mstari hapo, lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa tujiulize, tunapowazawaza, tunapolialia, je, tumepeleka haja zetu kwa Mungu?
Yaani hata hata sio tunapolialia, tunapowaza, haja zijulikane na nani? Wengine haja ya kwanza nataka ianze kujulikana na Rebeka.
Na Mungu.
Halo? Na hapo ndo panapokuwa na shida, unaona eh?
Shida ishaanza.
Kwa sababu kama anataka kwamba haja zetu zijulikane na Mungu, na kweli hapo ndo tunapochemka, na hiyo inaweza ikatokana na reason nyingi, lakini ndio pale mi nasema hivi, mstari kama Rebeka, unajua tumeshausoma sana watu wote, sidhani kama kuna mtu haujui.
Sana, Mpaka nyimbo zipo.
Ukiusoma tu usijisumbue. Umeona, tumeshaimba sana, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na haja zenu zijulikane na Mungu, si ndio?
Oh.
Lakini shida inakujaje? Sio hatuamini ni nini? Hebu tujaribu kuangalia ni nini.
Yaani tunapenda tu kujisumbua, yaani tunapenda tu mahangaiko, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku.
Nafikiri tunakuwa tunajichanganya kwa sababu kuna mistari mingine ambayo tunasema kwamba okay, Mungu ametupa wisdom, Mungu ametupa knowledge. Kwa hiyo badala alivyotupa hivyo tutumie kwa vizuri, tunafikiri sasa kwa vile tuna akili, tuna knowledge, tuna nini, ngoja tuanze kuhangaika wenyewe kwanza. Kumbe soft life ilitakiwa tu tuende tubonyeze tinti titi, dadi,
Baba, mzigo wako huu hapa. Mi nalala usingizi.
kuna hii issue inakuwaje? Au kuna hii issue, naomba mwambie Roho Mtakatifu anirudishie, nafanyaje au anifanyie, Si ndio msaidizi tumeambiwa?
Amani yangu.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli,
Yaani nakwambieje, yaani afu hapo anasema mtu ambaye jana akulala kalala masaa 2 kitandani. Mimi hapa unajisumbua, yaani kweli unajisumbua, yaani ukifikiria unasema Mungu tukifika mbinguni atatuuliza hivi, na wewe siku ile ambao ukulala ulikuwa ulali kwa nini?
unajihangaisha,
Unashindwa hata kusema kwa nini ukulala, wakati amekwambia lete.
sio kama sio kama ulikuwa hujalala unasali.
Ah, ah, nilikuwa najisumbua, nilikuwa najisumbua.
Kwa kweli
Eh, Sema Mungu anaipenda, anatupenda.
Mungu atusaidie.
Unajua, tukiambiwa kwamba Mungu huwa anatukumbusha eh? Yaani ikisha kutokea ishu fulani alafu baadaye unakaa unasema ah, hivi na pale nilikuwa najisumbua kweli, kwa sababu kweli baada ya kujisumbua, lakini baadaye nikakumbuka kuomba, baadaye Mungu akafanya njia. Ndio unakaa sasa, unarudi nyuma, unasema hebu fikiria sasa, ningekuwa nimemwomba Mungu afu nikamwamini kwamba atakifanya hiki kitu.
Yaani umeongea hivyo umenikumbusha, Umeongea hivyo umenikumbusha mchungaji Jumapili alikuwa anatufundisha akasema ni sin kuanza kumeditate au kufikiria matatizo yako wakati ulitakiwa matatizo uyapeleke kwa Mungu.
On your problems.
Yeah? Sorry, si kwa nakoa. Unaona, matatizo ulitakiwa uyapeleke kwa Mungu. Sasa ndo kama hivyo, ni afadhali hata kama huo unasema nimechelewa kulala, nilikuwa nafanya hiki, nafanya hiki, natengeneza hela. Unaweza kukuta umechelewa kulala, unawaza unachoongea matatizo, unatoka tatizo hili unalibadilisha, tatizo hili unalisaladia tena kitu kingine, linatengeneza tatizo jingine. Kumbe tungeenda tu direct kwa Mungu. Mungu, kuna shida hii, nafanyaje? Hmm? Hiyo ni soft life.
Alafu nipe usingizi, yaani saa hizi nimeshaileta hiyo shida, nipe usingizi, nipe amani, yaani niishi kama vile hamna chochote kinachoendelea.
Yeah. Hapo ndo ule mstari mwingine unaosema the joy of the Lord is our strength.
Unaona? Is my strength.
Hapo mpaka tutakiwe sasa tupate joy ya Mungu, kwa sababu sawa, tukirudi kikweli, ajisemeage Jeni katika damu na nyama tukirudi
Tukiacha kuwa rohoni sana.
Tukiacha kwa rohoni sana, tukirudi kibinadamu, sisi ni wanadamu. Ni kweli kuna matatizo yatakuja yatakuhiti, Lakini Mungu anachotukumbusha hapa ni kwamba hatuko mbinguni, matatizo yapo na matatizo yatakuja na yanaweza yakakukatisha tamaa au yakakuumiza, lakini badala ya kuanza kujifanyia pity party, ajisemee mchungaji wangu, baada ya kuanza kujihurumia au kutafuta mtu akuhurumie, no, chukua kama ilivyo. Mungu we, kuna hiki hiki mimi kimeshanishinda. Mi nakwambia, najua ni ngumu, lakini najitahidi hata mimi kumwambia Roho Mtakatifu nikumbushe kila ninapoona tatizo ni kubwa au mimi siliwezi.
Mi hata kulibeba siliwezi.
Ah, namwambia hebu naomba nisaidie liondoke kichwani mwangu, hata kama linakuwa limeenda pembeni, nisaidie utalimaliza wewe, mimi naomba nilale. Mm? Maana kuna kipindi unaweza ukakaa kitandani unazunguka, ukishtuka saa 10.
Yani Kwa kweli Mungu atusaidie sana.
Kwa kweli Mungu atusaidie.
Na ukisema ukweli, yani kule kuwaza kwangu na kufanya nini, unaweza ukakuta utapata solution ambazo sio solution, unaweza usipate solution kabisa. Saa nyingine upate hata solution, lakini tumewaza, ukiamka asubuhi moyo unapiga mbio ndu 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 ndu. Na sasa hivi nimesikia ndugu yangu, nilishakwambia yule mtoto wa yule dada tunasali naye, damu imemwagika huko kwenye ubongo, mawazo, eh? Eh, jamani, Mungu atusaidie. Na Mungu kweli anatujua, ndio maana anajua miili yetu haiwezi ikasustain certain things. Ndio maana anasema leteni, msijisumbue, lileteni hilo, nyie mwezi kulibeba, nyie mnataka kulibeba. Hebu tumpelekeni mamizigo.
Lakini sasa na shetani ndo anafanya kupeleka, yani kupeleka kwa maombi ndo inakuwaga kama ngumu, eh? Ukitaka uone tunakimbilia kupeleka haja zetu pale ikitokea mkashi mkashi ile fire, tunakuwa firefighter, lakini kumbe pale tatizo linapoanza au hata kabla tunapoona dalili ndio tunatakiwa Mungu, mbona na naona dalili sio nzuri. Tungekuwa tunakwenda hivyo, unajua tungekuwa mbali. Mm? Na nafikiri ni watu wengi ambao tunakuwa na hiyo shida.
Lakini vile vile Joy, Joy, nadhani hivi mara nyingi Mungu huwa anatujulisha mambo kabla hata hayajatokea. Sema saa nyingine hatujui, likishatokea ndio unasema mimi si nilikwambia nilikuwa naota mandoto gani? Nilikuwa naota mandoto fulani. Lakini sasa hata unavoomba unaomba bila ufahamu, mpaka likitokea ndio unajua ha, kumbe Mungu alikuwa ananiambia kwamba pale ndo nilitakiwa nisimame nitafute hekima ya Mungu na maarifa kwamba hapa pana kitu gani kinakuja, mi nikae sawa mkao wa vita.
Bado ndio hapo tunaambiwa kuna vitu vingine hatuvijui. Ndio maana mara nyingine ni vizuri kusema Mungu, nimeota hivi, Roho Mtakatifu, hebu niambie maana yake. Mi kuna kipindi unajua, hapa juzi kati nilikuwa naanza kuota vitu kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa namwombaga Mungu kwamba Mungu niote kitu kiwe vile vile, na vitu vingi nilikuwaga naota vilikuwaga vinakuwa vile vile, kama unakumbuka zamani hizo.
Ulikuwa mchanga, ndio maana alikuwa anakuonea huruma.
Baadaye Baadaye nikaanza kuota vitu vinakuja na code. Sasa mi mambo za code, mi pin namba tu zenyewe nasahau, sasa unipe code, mm?
Umeona?
Lakini nilivyokuja kugundua kwamba hii ndoto inaweza ikawa na message nzuri, lakini mbona siielewi? Kama naelewa sielewi. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya Rebeka, naamka kabisa, namwambia Mungu, nimeota hivi, kama unataka nielewe kitu hapa, naomba unioteshe tena kwa simple language nielewe.
Unieleweshe. Language.
Unajua, unaweza ukalala ukaona ni ndoto ile ile imeendelea, alafu ukapata meaning. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kweli, yani kuna vitu ambavyo Mungu anatusaidia na anataka tuishi hii soft life. Soft life maana yake ni pale ambapo unapata shida yoyote, kabla hujakimbia kumwambia baba yako, mama yako, rafiki nini, kama unajua siri ya kwanza ni kukimbilia kwa Mungu. Kwa hiyo hata ambako unapata amani kwamba sasa naenda kuambia mtu fulani, unakuta wala huna ile pressure.
Huna mzigo na watu hata wanakushangaa, he, yani jamani, mbona huonekani kama unapita kwenye jambo kama hilo jamani? Umeona eh? Kwa sababu sasa wewe ndo Mungu keshakupa this soft life.
Kwa kweli tumwombe Mungu, Mungu atusaidie. Na mara nyingine inaweza ikawa ni imani yetu tu haba, tunakuwa hatuna imani au ndio tunakuwa hatumsikilizi Mungu kama hivyo, eh? Hatujui Mungu anataka tufanye nini. Kwa hiyo kwa sababu tu tunajua Mungu ametupa akili bwana, Mungu ametupa, ngoja tujaribu hivi kwanza. Mungu asaidiwe. Hiyo ndo kitu kimoja. Mungu hahitaji kusaidiwa, yeye mwenyewe anafanya, yeye ndio anayetusaidia sisi. Kwa hiyo tumwombe tu Mungu atusaidie kweli tuweze kuifikia hii soft life, tusiishi kwa mapresha, kwa sababu at the end of the day dunia sasa hivi ndio imechanganyikiwa kuliko ambavyo ilishawahi kuchanganyikiwa.
Na watu wengi sana wanachanganyikiwa. Kwa hiyo sisi sio wa kuchanganyikiwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba hatukupewa roho ya confusion Na woga, tumepewa roho sound mind.
Ya woga.
Kwa hiyo Mungu anataka tuishi sound mind, tuishi maisha mazuri ya kumpendeza, lakini vile vile yanayoleta utukufu kwake. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika hili.
Kabisa. Amen.
Amen. Basi wapendwa, mnaotaka kuishi soft life, kanaenda ukasome tena hiyo Wafilipi 4 mstari wa 7. Ukremu kila tatizo likija, wewe sema tu neno la Mungu limeniambia nisijisumbue, na leo sijisumbui kwa neno lolote, ninakukabidhi Baba. Amen. Na kama bado hujasubscribe, tunaomba subscribe, share, like and comment.
Amen.
Tuonane tena wakati mwingine. Amen.
Amen.
Amen.